Unaenda wapi?
Hebu niache bwana.
Kwani shida nini?
Ah, bwana hebu niache bwana.
Eh?
Niachie bwana.
Yesu ulitaka show. Eh? Tatizo nini kwani?
Unataka kuniua eh?
Rudi tumalize.
Ah bwana, hebu niache bwana. Unataka kuniua bwana, hata kama ndo mume wangu.
Eh bwana. Sasa unawapa faida majirani, rudi basi.
Bwana, hapana. Niache.
Wewe muda mrefu.
Niache.
Mke wangu. Vipi? Ni hali ya kawaida. Mbona kama unasikitika hivyo? Hili ni jambo la kawaida tu. Talitafutia uvumbuzi, litaisha. Sawa mke wangu.
Ramso, hali inakuwaje sawa katika usawa huu? Hali inakuwaje sawa hivi eh?
Talitafutia uvumbuzi, litaisha. Hii ni hali tunapitia sasa hivi, lakini hili jambo litakaa sawa. Tatafuta njia.
Njia gani? Njia gani mume wangu? Mimi nalala nawe kitanda kimoja kama mtu na kaka yake, na unaniambia kuna njia. Njia ipi? Mimi nawezaje kuishi kwenye ndoa hii namna hii eh? Ni mateso kwangu mimi, ni maumivu mume wangu, siwezi. Najitahidi lakini nashindwa. Hilo swala ni muhimu sana kwenye ndoa yangu. Mimi nifanyaje? Utafurahi ukinikuta mimi nje? Siwezi kuwa sawa, siwezi. Nawezaje kuhimili mimi kukaa hivyo Ramso? Nawezaje?
Mke wangu, wewe mwenyewe unajua mimi sina michezo hiyo. Ni mtulivu kwenye ndoa yangu. Ila mabadiliko kwenye mwili wa binadamu ni kawaida.
Nimechoka sana, nimechoka.
Sawa, najua umechoka, lakini nitatafuta njia mbadala, sawa?
Njia gani?
Sipo njia nyingi kama nilivyokuambia, hii wewe mwenyewe unajua swali yangu. Kuna kitu tu kitakuwa kimenipata.
Mume wangu, basi niambie kwamba mke wangu nilitembea na mke wa mtu ndio maana nimefanyiwa hivi. Nguvu za kiume zinapoteaje ghafla eh? Unapoteaje nguvu za kiume ghafla mume wangu? Kitu ambacho sio kawaida, sio kawaida. Nimechoka sana, nimechoka Ramso,
Mke wangu,
nimechoka.
wewe mwenyewe unajua tabia ya kutembea na mke wa mtu sina, mambo ya ajabu sina. Lakini mabadiliko kwenye mwili wa binadamu yapo kadi tunavyokuwa. Unaweza ukajikuta tu kuna kitu kimepungua, na kwa muda, sio kwamba eti ndo milele nitakuwa hivyo. Kwa ni jambo la kupitia, eh? Wanaposema ndoa ni shida na raha, na shida zenyewe ndo hizi. Shida sio lazima tulale njaa, ndo mambo kama haya. Sawa mke wangu, itaisha ile. Usijali, mimi natafuta solution na wewe mwenyewe utafurahi, niamini.
Mimi naomba nikapumzike nje.
Sawa, na mimi ngoja nijinyooshe, natafakari jinsi gani tutalitatua hili tatizo. Usiwaze sana, sawa mke wangu. Najua ila unateseka.
Yaani hili swali linaniumiza sana rafiki yangu. Nashindwa kuvumilia. Yaani kila nikikaa nikiwaza yaani sielewi nifanye nini ndugu yangu, nimechoka.
Wala kufanya, mbona hapo mengi mwenzangu? Achika.
Ah?
Ah nini?
Achika, fanya maisha yako mwaya. Mjini hapa.
Konzera, uko sawa kweli wewe? Yaani mimi leo niende kumwacha mume wangu kwa sababu amekosa nguvu za kiume?
Usinichekeshi. Haya, unataka ufanyeje? Kama ile unaona ni gumu, basi nenda kwa mganga. Mganga wa kienyeji.
Inaweza kusaidia.
Si hutaki kuachika mama? Unataka ushikilie ndoa yako? Nenda kwa mganga.
Hivi inaweza kusaidia Konzera eti?
Maana pale utaenda utamuelezea matatizo yako, atakuelewa, atajua jinsi ya kukusaidia. Lakini mimi kwa hili aka ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Basi itabidi nikaongee na mume wangu.
Kaongea na mume wako mwende.
Ila sasa na wewe punguza mambo yako hayo.
Alafu niishije mjini hapa?
Kuolewa heshima.
Nikafubae.
Ah?
Nikachuje na rangi yangu ya mtume hii.
Kwa hiyo kusemaje? Sisi ambao tuko ndani ya ndoa tumefubaa.
Hujioni? Aka. Yaani nini kwenda kuhangaika kwenye ndoa nikafujike mtoto wa watu na rangi yangu ya mtume. We!
Ndoa inaleta heshima.
Kwani mimi naolewa kutafuta heshima mtaani? Wanaoniheshimu hao, wanaonichukia watajua wenyewe na maisha yao.
Haya bwana.
Ndio hivyo.
Sawa basi mimi ngoja niondoke.
Ondoka.
Kwani unataka niendelee kubaki?
Basi nenda, ndo mida yangu mimi mwenyewe nataka nijiandae, unajua tena.
Umeamkaje mume wangu?
Ah, salama. Nashukuru Mungu, lakini nahisi kama mgongo upande huu sio nimeulalia vibaya.
Toka ulilala vibaya. Sasa mume wangu, mimi kuna jambo nataka tujadiliane hapa.
Sawa.
Jana nilivyotoka kuna rafiki yangu nilikutana naye. Sikumueleza sana nini tatizo, lakini tu nilimwambia tu kwamba mambo ya kiuchumi na nini, akanielekeza kuna mtaalamu.
Mtaalamu yani mtaalamu gani?
Mganga.
Ili afanyeje mganga?
Mume wangu, si hilo tatizo lako?
Tatizo langu ndio linataka mganga?
Mume wangu, ndio tatizo lako. Sasa mume wangu, unaona hiyo ni hali ya kawaida?
Hivi ngoja kwanza. Siku hizi tumeanza kupangiana cha kufanya humu ndani.
Kwani ubaya uko wapi?
Tunapangiana cha kufanya humu ndani. Eh? Kweli tatizo linataka mganga, kwani mimi nimerogwa hapa?
Lakini mume wangu, sio hali ya kawaida hiyo.
Ndiyo naelewa swali ya kawaida, lakini hili swala sio la mganga. Yaani wewe mwanamke unataka kunipanda kichwani unielekeze cha kufanya.
Lakini tambua kwamba hii ni ndoa yangu, mimi napambana na ndoa yangu, nimeijenga mwenyewe kwa miaka mingi. Eh? Mume wangu, tuliambiwa kwamba sisi ni mwili mmoja, inabidi tusaidiane, ni mawazo, ni vitendo, ni nini? Sisi ni mwili mmoja, tunatakiwa kukaa chini tukusolve matatizo kwa pamoja.
Hapana. Mimi ndalitafutia ufumbuzi. Au tayari ushapata mtu wewe?
Mume wangu, sijaongea kwa nia mbaya. Na hayo mawazo sijui unayatoa wapi mimi kupata mtu na ningekuwa na shida kupata mtu nisingekusumbua hata kidogo.
Ah, mwana ndugu yangu Konka. Na changamoto moja sasa hivi ndugu yako. Yaani sipigi show vizuri kama zamani.
Wewe msanii kwa wewe waimba?
Hamna, sio swala kuimba kaka. Chumbani unajua mambo ya marriage.
Kupeleka moto hiyo.
Yaani mke wangu sasa hivi kuna mapungufu niko nayo, kwa hiyo I enjoy. Wewe unataka unisaidie nitokane na ile tatizo ili watoto wa mjini wasije wakamkamata, alafu nikabaki nazalilika.
Na watoto wa mbwa akijua hiyo issue umeisha. Kwa hiyo ni aje, yani kwamba yani risasi haitoki kabisa.
Bunduki gobole. Risasi moja.
Magobole ya mabetri hao tunaita. Hiyo sema hiyo mwanangu, inabidi uende kwa mzee mmoja hivi.
Mzee.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sanga.
Ndio.
Mzee Sanga huyu ni suluhisho. Yuko China Plaza pale, huyo mzee anakupa dawa unapaka kwenye paji la uso. Afu unanusa unaongea mara tatu, kuna maneno ambayo atakupa pale.
Yaani unakimbiza farasi mpaka asubuhi. Yaani utaniambia au kama ukienda pale ukiona kama maendeleo hamna, unaniita mimi namwangalia shemeji na mimi. Labda shida itakuwa kwako.
Ah, we, hilo haliwezi kutokea wewe. Mke wangu ule nikuite wewe?
Si ujirani udugu.
Ah, we. Yaani bora hata nimlambishe hivyo hivyo.
Mbona umenishirikisha matatizo na bila vingine unishirikishe.
Ah, we ndugu yangu, lakini mambo ya marriage sasa sikia. Mimi nitaenda kwa mzee Sanga kuchukua dawa.
Atakupa pale unaongea afu unanusa. We.
Balaa.
Oh, hiyo farasi unakimbiza. Ataongea mbona shemeji ataongea. Ndio maana mbona mnyonge siku hizi, yani shemeji kioga naye kama anatangulia mbele we nyuma. Kumbe kuna vitu mnapitia kwenye mambo ya marriage. Wewe sasa suluhisho, wengi amewasaidia nikiwepo mimi.
Basi sasa itabidi nifanye mchakato niende, maana mke wangu anateseka sana.
Hata hivyo wanafunga saa 10. Wewe ukiwahi saa hizi ukifika kule uniambie kama ukipotea.
Maana kwa hii hali kama taendelea nayo, najua kabisa stoboi, kuna watoto wa mjini watamdaka alafu itakuwa dharau.
Unaona kama akina Juma Jicho akishamuotea. Sema wanafunga saa 10, uweze kufanya nenda sasa hivi.
Basi ngoja niwahi ndugu yangu.
Wewe kama ukipotea tutawasiliana.
Umenisaidia sana. Umenisaidia sana, kaupige mwingi, nitakuja nikupe majibu.
Na ile noma.
Mrejesho nitakupa. Nikiwa sawa, lazima nikuone.
Kama ikishindikana utanilazima shemeji niangalie.
Ah, we, hayo haiwezekani wewe. Hapa. Nini sasa?
Ah, bwana niache bwana.
Kwani shida nini?
Ah, bwana hebu niache bwana. Niachie bwana. Wewe unataka kuniua eh?
Jamani, sisi tunafanya yetu.
Ah. Ndio kwa system hiyo eh?
Yaani homa za siku mbili tatu ukaniona kama vile mimi sijiwezi. Sasa nimepona, unachokitaka unakipata unakimbia. Sasa ulitaka show. Tatizo nini kwani?
Unataka kuniua eh?
Rudi tumalize.
Ah, bwana niache bwana. Wewe unataka kuniua bwana, hata kama ndo mume wangu.
Bwana.
Ah.
Sasa unawapa faida majirani, rudi basi.
Bwana.
Wewe muda mrefu.